Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Mfahamu mwanariadha wa zamani ambaye kwa sasa ni kocha na si mwingine bali ni kocha Patrick Faustin. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa, download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Patrick Faustin amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1968 mkoani Mara, Tanzania. Amesoma shule ya msingi Kiabakale Mara kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1984. Alifanikiwa kuingia katika shule ya sekondari na alisoma Kidunyembe Morogoro mwaka 1985 hadi mwaka 1986 na hakufanikiwa kumaliza shule, aliishia kidato cha pili kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Alianza riadha rasmi akiwa kidato cha kwanza, ambapo awali alikuwa anacheza mpira wa miguu, ndipo mwalimu wake wa michezo Herman wa shuleni hapo alipomshauri Patrick aingie kwenye riadha, kwani ana uwezo mkubwa wa kukimbia. Patrick alikubali na alianza mazoezi chini ya mwalimu wake huyo. Alishiriki mashindano mbalimbali ya UMISETA na baadaye akaacha shule, lakini baada ya kuacha shule aliendelea na riadha, hali iliyopelekea wazazi wake kutokuridhia anachokifanya na kutomuunga mkono. Aliamua kupambania ndoto zake kwani alikuwa anapenda sana michezo. Mwaka 1988 Patrick alishiriki shindano lake la kwanza akiwa ameacha shule, na shindano hilo lilifanyika Morogoro katika kilomita 21 na alishika nafasi ya kwanza. Wakati huo akiwa bado kocha wake ni Herman. Aliendelea kushiriki mashindano mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Mwaka 1993 Patrick alianza safari yake nyingine ya riadha ya kuwa kama kocha ama mwalimu na si mwanariadha, ambapo aliacha kukimbia riadha rasmi kutokana na kuumia goti lake kupelekea kutoweza kushiriki tena mbio. Pili kwake aliona ni wito tu, ni muda sahihi kwake aliona kusambaza elimu kwa wanariadha wengine, kwani ni moja kati ya ndoto zake. Katika safari yake mpya ya ukocha, Patrick alisimamia wanariadha mbalimbali na vilabu mbalimbali. Huko katika nafasi hiyo ya ukocha unatakiwa kuwa unahakikisha unatimiza malengo ya wanariadha kwa kumfunza vyema na kuhakikisha malengo yako na ya mwanariadha yanafanana kwa kuwa na uhitaji wa kufikia malengo. Mwaka 2012 Patrick alichaguliwa kuwa kocha wa mkoa na alisimamia timu ya riadha iliyokuwa ikielekea kushiriki mashindano Dar es Salaam. Changamoto kubwa kwake ni vifaa vya kufundishia wanariadha ni vichache. Pili, shule ya kufundishia riadha hamna, na hata mashuleni hawajawekeza sana katika kuibua vipaji vya wanariadha na ujuaji mwingi wa wanariadha kutokana na teknolojia ya sasa. Hivyo kuomba kuwekeza sana kwa watoto katika riadha na kuweka vipindi vya michezo mashuleni na vifuatiliwe ili kupata vipaji vingi vya riadha. Aliwaasa wanariadha pia kufuata vitu vyote wanavyofundishwa na makocha, kuzingatia muda wa mazoezi, kupambania malengo yako na kuacha kuhamahama kwa makocha wengi. Kocha Patrick alielezea juu ya wanariadha wa mbio fupi. Sababu ya wao kutokufanikiwa ni kutokuwepo kwa uwekezaji mkubwa katika mbio fupi, kwani hizi mbio zinahitaji muda mrefu katika mafunzo, mashindano kuwa machache, makocha kukata tamaa juu ya mbio fupi kutokana na uwekezaji wake ni mdogo. Ameomba viongozi wa chama cha riadha na serikali kwa ujumla kuandaa mashindano mengi ya mbio fupi na kuwekeza sana pia kwenye mbio fupi na kuweka mfumo mzuri wa kuajiri makocha wa mbio fupi. Huku kocha Patrick akiendelea kusisitiza wanariadha Watiifu na wawe wavumilivu na wafate yote wanayofundishwa, itawasaidia kufikia malengo yao kwa urahisi. Amemalizia kwa kusema michezo ni safari ndefu, kikubwa uvumilivu unahitajika na kupambania ndoto zako. Kwa sasa bado anaendelea na ualimu ama ukocha kwa kuwafunza wanariadha, ni kocha wa timu ya TAYAC. Hiyo ilikuwa ni makala ya kocha Patrick Faustin. Mimi ni Zahara Abdallah. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.